Mambo ndio kama hayo ambayo umeendelea kuyaona jinsi ambavyo tunaendelea kufanya. Bwana, leo ndani ya nyumba nitakuwa na huyu mwimbaji ambaye unasikia nyimbo yake hapo ambayo inaendelea ku play. Bwana Yesu akubariki sana sana sana, umekuwa mtu mzuri sana. Karibu katika kipindi kizuri cha Nguvu ya Ushindi. Wimbo unaitwa Umetamalaki.
Bwana umetamalaki, umetamalaki, Bwana umetamalaki.
Sikia kitu hicho. Anaitwa Nelson. Muda sio mrefu tutakuwa naye ndani ya nyumba kwa sababu yeye ndiyo mgeni wetu siku hii ya leo, katika kipindi kizuri cha Nguvu ya Ushindi. Umetamara.
Asubuhi na mapema jua linapochomoza, wanyama wanapolia, ndege wakiimbaimba.
Namna hiyo anashusha uwepo. Yeye ni nani? Ni kwa nini anafika hapa katika kipindi kizuri cha Nguvu ya Ushindi? Tulia tu, muda sio mrefu tutaenda kumuona hapa.
Asubuhi na mapema jua linapochomoza, wanyama wanapolia, ndege wakiimbaimba, upepo unapovuma, miti inapotikiswa, majani yanapepea, kwa sababu yako Muumba.
Hebu barikiwa na wimbo huu.
Upepo unapovuma, miti inapotikiswa, majani yanapepea, kwa sababu yako Muumba.
Na ni mchungaji huyu, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Muda sio mrefu tunaenda kuwa naye hapa.
Umefanya mito visima, bahari pia maziwa, samaki umewaweka humo wanaogelea.
Wimbo mzuri kabisa ambao unashusha uwepo wa Mungu.
Umefanya mito visima, bahari pia maziwa, samaki umewaweka humo wanaogelea.
Ndiyo Bwana.
Milima pia mabonde, mimea umeotesha, maua yakichanua, rangi zake zapendeza.
Pasipo Mungu hatuwezi kufanya kitu chochote. Na ndio maana mwimbaji wetu anasema jua linapochomoza, upepo, anasema yote haya ni mambo ya Mungu.
Milima pia mabonde, mimea umeotesha, maua yakichanua, rangi zake zapendeza.
Hebu sikiliza vizuri.
Yawe.
Umetamalaki, wewe umetamalaki, umetamalaki Baba,
Umetamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki Bwana,
ninakuinua, oh, umetamalaki Elihibo Yawe,
Mungu ameumba vitu vingi na hata wewe ni sababu ya kuishi hata leo. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia.
umetamalaki Bwana, umetamalaki, umetamalaki Bwana,
Jehova ile Baba,
Ndiyo Bwana.
nani kama wewe Bwana mwenye uweza, wewe umetamalaki, tamalaki.
umetamalaki.
Basi Mungu akubariki sana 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 sana. Naona mgeni wetu ameshaingia ndani ya nyumba, kwa hiyo endelea kubaki hapo. Sasa tuende tukamkaribisha mgeni wetu na tuweze kuendelea na kipindi chetu kizuri kabisa cha Nguvu ya Ushindi. Shalom shalom, Myahudi mweusi amesimama mbele yako, Mchungaji William Segera. Barikiwa sana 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 sana, endelea kubaki hapo hapo ulipo. Yes. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sasa katika kipindi kizuri kabisa cha Nguvu ya Ushindi, Jumatatu nzuri ya siku hii ya leo. Na kukaribisha mno, maana imekuwa ni Jumatatu yenye baraka sana, na kama jinsi ambavyo nilikuahidi, mgeni wetu atakuwa ndani ya nyumba na tayari ameshafika ndani ya nyumba. Nimkaribishe sasa aweze kukusalimia. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amen, amen. Mungu akubariki pia.
Amina.
Tunashukuru kwa uwepo wako kuwepo katika studio zetu za Niko Gospel TV.
Asante.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Nelson Ephraim Nchimbi, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Ruvuma, kule ziwani Nyasa kabisa, ambao maziwa. Ninachunga kanisa la TAG Linda lililoko wilaya ya Nyasa, kule Mbamba Bay katika mji ule wa Kilosa ndiko ambako nachunga. Na ninamshukuru Mungu kuwepo leo katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Nguvu ya Ushindi katika TV yetu pendwa ya Nipo Gospel TV. Mwimbaji pia wa nyimbo za Injili.
Tumebarikiwa na wimbo wako mzuri kabisa, Umetamalaki. Ule wimbo umegusa sana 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 mioyo ya watu na unagusa maisha ya watu. Hebu tuambie kidogo, wewe umekuwa ni mchungaji na ni mwimbaji na naona ni talanta ngumu kidogo hii. Ulianza uchungaji au ulianza uimbaji katika huduma?
Nilianza uimbaji.
Ulianza uimbaji.
Nilianza uimbaji kabla ya miaka 2012 nilikuwa naimba.
Ndio. Ndio.
Lakini huduma rasmi ya kuimba kabisa ni 2015.
2015 karekodi kwenye majukwaa.
2015 nilianza kuimba, lakini hapana, sikuwahi kurekodi muda mrefu sana kutokana na hali fulani na mazingira ambayo huwa tunapitia katika maisha.
Ndio.
Lakini huduma kwa maana ya kuchunga nilianza 2016. Nilianza kama mchungaji msaidizi nikiwa pale Namtumbo, mkoa wa Ruvuma.
Ruvuma.
Lakini rasmi kama mchungaji sasa wa kiongozi Nilianza 2017, mwaka mmoja baadaye, nikiwa nachunga kanisa la TAG kijiji kimoja kinaitwa Igunga, kata ya Rusewa, ndipo ambapo nilianza huduma sasa kama mchungaji kiongozi.
Igunga. Ndio.
Nimeoa na familia na mke mmoja, kuwa na mtoto mmoja. Mungu awabariki sana, nawapenda sana.
Ndio.
Karibuni sana.
Amen. Tuko na mchungaji kutoka Ruvuma, leo yuko hapa Niko Gospel TV ametembelea, na tunafurahi sana kupata wachungaji kutoka mikoa mbalimbali, tunashare kutoka huko. Vipi huduma huko inaendeleaje? Mambo yakoje? Unaonaje kati ya Ruvuma na hapa ulipofika katika mkoa huu?
Okay, nashukuru Mungu kwa kweli. Huduma ni njema na nashukuru tunaendelea vizuri.
Ndio.
Unajua katika haya maisha ya kawaida ya mwili tunasemaga uzima ndio kila kitu.
Mm. Ndio.
Tunapoona tunakuwa wazima na mambo mengine yanaenda, kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Niko Gospel TV. Mungu atakwenda kukubariki. Karibu sana.
Baada ya tangazo hili utaweza kupokea ujumbe kutoka kwa mchungaji Nelson Ephraim Nchimbi.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaonaje raha unavyoiona ndani ya TV? Tunaombea watu wa nchi za nje, tunaombea wa China kupitia Gospel TV. Amina. Tukaendelee kuwaombea na wakaendelee kuponya, wakaendelee kupona, wakaendelee kupona na kupona zaidi kupitia Gospel TV kutoka saa ya maombi na maombezi.
Niko Gospel TV, nadhani tutatenda mambo makubwa sana. Na tunapoangalia miujiza ya hapa ni ya ukweli, sio ya mafuta wala sio ya vitambaa. Ni kweli ni uongo?
Mchungaji wetu ana maono marefu. Bwana Yesu asifiwe kwa ajili ya huduma na hayo maono mapana zaidi. Hivyo tuendelee kusapoti siku hata siku, utalipwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Sema amina kama unanielewa. Ya. Tuko hapa kwa ajili ya kazi moja, kuiondoa nguvu ya shetani juu ya maisha yako, kuiondoa dhambi juu ya maisha yako. Sema tena amina. Sema tena amina. Wapigwe wasipigwe.
Karibu tena wakati huu tunapokwenda kujifunza maneno haya ya Mungu kwa ufupi, na maneno ambayo tutakwenda kusoma ni katika Injili ya Kristo kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 na mstari wa 49. Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Tunachozungumza hapa msikilizaji na mtazamaji ni nguvu ya ushindi. Naam, na kwa sababu hiyo basi hakuna chochote ambacho mwanadamu wa kawaida anaweza akafanikiwa kwenye maisha yake kama hana hiyo nguvu. Na ndio maana utaona Yesu anawaagiza wanafunzi wake kwamba wasiondoke mjini mpaka wavikwe hiyo nguvu, wapewe hiyo nguvu. Ya kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho mwandishi ni Luka huyo huyo, sura ile ya kwanza na mstari wa 8, tunaona pia hiyo ahadi inatamkwa kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu na Samaria na Uyahudi wote hata mwisho wa nchi. Ni kusema nini? Kwamba pasina hiyo nguvu wanafunzi wasingeweza kufanya chochote. Na ndio maana unaposoma sasa Matendo ya Mitume sura ya pili unaona kutimizwa kwa ile ahadi. Roho Mtakatifu anashuka siku ya Pentekoste. Maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja ghafla uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba ambamo wanafunzi walikuwemo. Wote wakajazwa na hiyo nguvu. Kwa hiyo unaona wazi kwamba bila hiyo nguvu hakuna chochote ambacho tunaweza tukafanikiwa. Na uzuri ni kwamba unaposoma Biblia unaona baada ya hao watu kujawa na hiyo nguvu, kwa mara ya kwanza tunaona mitume wanadhihirisha matendo makubwa sana ya Mungu. Petro anatoka anahubiri Injili siku ile, watu mamia ya watu wanaokolewa katika ile sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini ukisoma sura ya tatu utaona Petro na Yohana wanakuwa hekaluni kusali, katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, kiwete anatembea kwa sababu ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisoma sura ya 4 unaona mambo mengi yanatendwa na mitume pamoja na kuteswa na nini, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa nguvu sana. Sura ya 5 unaona habari za Anania na Safira.
Wanaleta ubabaishaji, Roho Mtakatifu anahusika kwa sababu ni nguvu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe. Ukiendelea sura ya 6, sura ya 7 unamwona Stefano anakamatwa, anapigwa mpaka anauawa kwa mawe. Mtu anapiga kelele, anamwambia Mungu wasamehe hawa watu kwa sababu hawajui wanachofanya, kwa sababu ya nguvu. Lakini hiyo nguvu ndio inasababisha Paulo anaokolewa. Sura ya 9, sura ya 8 Paulo analeta mikwala, anatisha watu, anaua watu, lakini baadaye pamoja na vitisho vyake vyote, kwa sababu ya ile nguvu, sura ile ya 8 Filipo anahubiri Samaria kwa nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, towashi anaokolewa. Sura ya 9 Paulo mwenyewe anaokolewa kwa hiyo hiyo nguvu. Kwa hiyo unaona wazi, bila nguvu hakuna kinachowezekana. Ukifika sura ya 10 tunamuona Kornelio akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia, na yeye kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anaokolewa na anajazwa pamoja na nyumba yake yote, na watu wa mataifa wanajazwa na hiyo nguvu, na kazi ya injili inaendelea kwa sababu ya hiyo nguvu. Kwa hiyo niseme nini? Kwamba pasina nguvu mtu yeyote, mtu uwaye yeyote huwezi. Kwa hiyo lazima uvikwe, lazima ujazwe hiyo nguvu, iwe ni katika kazi ya injili, iwe ni katika shughuli yoyote ya maisha ya kawaida ya kimwili, hata ya kiroho. Pasina hiyo nguvu huwezi.
Wako watu ambao wanaishi na kitu kingine ndani. Kuna watu ambao wanasumbuliwa na hizi roho chafu. Unasemaje kuhusiana na habari hizi? Kwa sababu kuna leo hii kuna magonjwa ya kutengenezwa, kuna vitu vinatengenezwa. Yaani mtu anakaa mahala fulani alafu anatengeneza tatizo. Unazungumziaje kuhusiana na habari hii? Na wachawi siku hizi ni wengi, wafuga majini ni wengi, ziko roho za kila namna. Na umetuonyesha hapa kuhusiana na habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwamba inafika mahali inamuokoa mpaka mchawi. Sasa kwa dunia ya leo hii tulio nayo na uzoefu wa huduma kutoka Ruvuma mpaka naamini Ruvuma ziko hizi roho za kichawi bila shaka. Sababu ni moja ya mikoa ambayo inafahamika hapa Tanzania. Hebu unazungumziaje kuhusiana na hii nguvu ambayo inawatesa watu wengine? Dawa ni nini?
Tuwezi kukataa, zipo na zinatenda kazi. Uchawi upo, majini, vinyamkela na kila nguvu za giza zipo zinatenda kazi. Lakini nataka nikutie tu moyo kwamba hakuna nguvu yoyote inayozidi hiyo nguvu ya Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo ni Mungu mwenyewe. Hakuna nguvu yoyote inayoweza kuzidi hiyo nguvu. Lakini sasa mtu afanyeje ili awe na hiyo nguvu? Jambo la kwanza ni kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Unapomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake unampa nafasi Mungu kuingilia kati maisha yako.
Ndio. Sio madhehebu wala sio dini zitakazosababisha nguvu ya Mungu ingie ndani, ila Yesu atasababisha maisha yako yawe na nguvu.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu ingie ndani.
Amen. Amen.
Mtazamaji, nafikiri umeendelea kuelewa vizuri sasa kuhusiana na habari ya nguvu ya ushindi, na leo tuko na Pastor Nelson Ephraim Nchimbi kutoka Ruvuma. Kutoka Ruvuma tuko naye hapa na anazungumzia habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu na jinsi gani inaweza kuokoa na kukomboa watu waliokuwa majambazi waliokolewa, watu waliokuwa wachawi waliokolewa na wakatawaliwa na nguvu ya Mungu. Wewe unateseka na kitu gani? Inawezekana familia yako imeshikwa na roho za kichawi, inawezekana familia yako imeshikwa na roho za kiganga, inawezekana mizimu inakusumbua, lakini siri imejulikana leo. Nguvu ya ushindi iko katika Mungu, naye ni Kristo Yesu, na Roho Mtakatifu akiingia ndani yako unapokea. Kushirikisha ibada moja ambayo ilikuwa na nguvu ya Mungu, na haya ni maombi ambayo yalifanyika ya live katika ibada kanisa moja la Tanzania Assemblies of God ambalo linapatikana pale Kigamboni, saa ya maombi na maombezi. Baada ya maombi hayo ya pamoja na maombezi, Pastor Nelson atakwenda kutuacha na maombi ya live hapa hapa studio, na mara baada ya hapo atakuongoza sala maalum kabisa ili kwamba uweze kupokea na wewe Yesu pamoja na Roho Mtakatifu akae ndani yako. William Segera, Myahudi mweusi, barikiwa sana, baki pale pale, twende tukashiriki pamoja ibada hii. Baada ya hapo, naamini kabisa utabarikiwa mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Mapambano makubwa, sema amina. Tumeng'oa uchawi wa kila aina, sema amina. Wa madhabahu za kipepo zinazojulikana na zisizojulikana. Umeona haya? Umeona makorokoro? Umeona? Eh? Haya yote umeona hayo? Haya yote ni mauchawi yalikaa kwenye nyumba za watu. Ni mauchawi yalikaa wapi? Na yaliwatesa, yaliwasumbua. Lakini kwa hapa Yesu amefanya
Na zaidi ya kufanya, na leo tunachoma uchawi wote ulioonekana na usioonekana kwa jina la Yesu. Na tunapounguza haya, basi na kwenye maisha yako yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya.
Nikikufungulia hayo, humo mengine yaliyofungwa ni hatari. Ni nini? Haya umo mengine kwenye mfuko humu mengi kweli kweli. Haya yote mmeelewa? Sasa haya leo tunaenda kuyachoma moto. Ukiyalinda madhabahu ya saa ya maombi na saa ya maombi na Kigamboni. Kama una uchawi nyumbani kwako, ulete tu hapa. Yaani haukufanyi chochote, na kama unaogopa kuyashika, tuambie tuje wenyewe wazee wa kazi. Amen. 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 Haya madude yalifunga watoto, yalifunga watu wazima, yalifunga wenye ndoa. Leo hii kuna ndoa zilifungwa humu, lakini baada ya kukazwa tu haya, kuna ndoa zimenyooka vizuri kabisa sasa hivi, burudani buruburu, watu wanasema. Sema amina kama unaelewa. Hakuna penzi la mapepo wewe. Wewe unakubali vipi penzi ya kipepo? Unakubalije? Unaelewa hayo? Haleluya. Sasa leo ni siku ya kuyachoma. Pastor Nyundo, kapige nyundo nje huko. Wekea chakula.
Kweli mume wangu ni miezi 4 hakuwahi kula kwangu, lakini akiwa mume wangu akasema sikurudiki kula chakula cha kupikwa na mikono yako, na hata mgahawa aliokuwa anautumia, yani nilikuwa naujua masaa yote, asubuhi, mchana na jioni, mume wangu hakula mgahawani.
Naam.
Baba akasema Jumapili, akasema baba akasema kwamba wiki la kutoka
Akasemaje? Utumwani Babeli.
Babeli. Tena akasema hivi, mlima wa Babeli una sasa mimi ule mlima nikasema mlima wa Babeli ni yule mtu ameapa kutokula ule mlima na hamisha.
Naanguka.
Natoka kwenye ibada, tangazo tu limetoka mlima wa Babeli una ya Jumapili, tangazo limetoka.
Siku ya juma ngapi? Tarehe 1.
Miss call nyingi kwenye simu na meseji, wahi unipikie mke wangu.
Ha? Siku hiyo hiyo Jumapili.
Jumapili. Nikasema ndio mlima wa Babeli huu, kumpikia akala, na mpaka leo maisha yanaendelea.
Piga Yesu makofi. Hiyo Babeli hayavunja, huo mnara wa Babeli hayabomoa, hiyo Babeli hawakuwa Babeli, hawakuwa Babeli, hawakuwa Babeli. Leo bomoa, leo bomoa, waliozuia, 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 sambaratisha juu ya uchumi wako, juu ya uchumi wako, juu ya uchumi wako, juu ya afya yako mama, juu ya maisha yako. Tamka, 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 inawezekana vimepelekwa mbali, vimepelekwa mbali, uchumba wako umepelekwa mbali. Washa moto, washa moto. Urikepesiki. Iko Babeli, iko Babeli ya mizigo imeshika maisha ya mtu, iko Babeli, iko Babeli imeshika maisha ya mtu. Tangaza, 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 tangaza kwa jina la Yesu. Leo tangaza, leo tangaza, leo tangaza, tangaza moto juu ya madhabahu zao, juu ya madhabahu zao, juu ya madhabahu zao. Tangaza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Angalia lile tatizo lako sugu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, tatizo sugu, tatizo sugu.
Lile tatizo lako sugu. Tunaenda kuongea nalo sasa hivi.
Yesu.
Hebu tamka leo.
Leo, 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 navunja, navunja, navunja ule mnara, ule mnara uliojengwa na watesi wangu. Leo, leo nauvunja, nauvunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasambaratisha, nasambaratisha watesi, watesi waliopatana. Leo, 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 kwa neno, kwa neno la kinabii, naondoa, naondoa kila tatizo juu yangu kwa jina la Yesu. Tangaza kufunguliwa, kufunguliwa, achia, Watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, afya yangu, afya yangu, afya yangu, ajira yangu, ajira yangu, kwa jina la Yesu, la Yesu, leo, leo, uchawi, uchawi, uchawi ulioko ndani yangu leo, leo, natangaza vita, vita na mizimu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anafanya operation, Yesu anafanya operation. Achia kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, yote, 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 yote yaliyotabiriwa, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila agano, kila agano, kila agano lililowekwa, naliondoa kwa jina la Yesu. Toka, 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 maagano, maagano kwa jina la Yesu, toka maagano, maagano, maagano. Damu ya Yesu tunavunja na kuharibu madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote. Leo, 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 kwa jina la Yesu, leo, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, tunateketeza, tunapiga, tunang'oa kila pando, kila pando, kila pando la Babeli, kila pando, kila pando, kila pando lililopandwa na Baba, naliondoa, naliondoa, naliondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yote tabiriwa leo hii, leo naondoa, leo naondoa, leo naondoa yote, yote, yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto waka, moto waka, fire! Moto, achia ndani yako, elimu yako, kazi yako, leo mikosi, mikosi iliyotamkwa, moto waka, ni wakati wa mageuzi. Moto waka, inua tu mikono yako, moto waka, moyo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto, magonjwa zitamkwa kwa damu ya Yesu. Yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake jiwe leo hii, leo hii, leo hii, leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu naliondoa kuzimu, naliondoa kuzimu, naliondoa kuzimu. Mkono wa Bwana, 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 mkono wa Bwana. Sema Babeli, sema Babeli, umeangushwa leo.
Nadhani umebarikiwa sana na kipindi kizuri ambacho umeona katika hiyo ibada ambayo imeendelea hapo, na ni shauku yangu na ni tumaini langu, imani yako imeumbika tena kutoka eneo kwenda eneo jingine. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sasa tunaenda kumalizia ibada yetu, na kwa sababu tunaye mchungaji katika studio yetu siku hii ya leo, basi atakwenda kufanya maombi maalum kabisa ili kwamba uweze kuishi na Yesu, lakini pia uweze kuipokea nguvu ya ushindi. Naamini ni shauku yako pia. Karibu Pastor, uweze kutuombea neema hii ya Mungu iwe juu yetu. Watu wanateseka sana siku za leo.
Amina.
Karibu.
Basi kama umesikia na umeelewa na unatamani hiyo nguvu, basi unaweza ukanifuatisha maneno haya machache. Fuatisha maneno haya. Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Ee Bwana Yesu, nakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimetambua nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako.
Mimi ni mwenye dhambi, nimetambua nimekutenda dhambi, wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako.
Ee Yesu, ninaomba unisamehe.
Ee Yesu, naomba unisamehe.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Tangu sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Tangu sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
Ninakuhitaji ewe Roho Mtakatifu ndani yangu.
Nakuhitaji ewe Roho Mtakatifu ndani yangu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea mama huyu, ninamwombea baba huyu, ninamwombea kijana huyu, ninamwombea binti huyu, ninamwombea mtoto mdogo huyu ambaye ametumia muda wake kusikiliza Niko Gospel TV katika kipindi chetu pendwa cha Nguvu ya Ushindi. Roho Mtakatifu, ninakusihi, angalia ukili wake ukakae ndani yake sasa. Ninakuita kwa jina la Yesu Kristo, husika ndani yake, penya ndani yake, gusa maisha yake, ukamjawe ndani yake, ukafanyike nguvu na msaada juu ya maisha yake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukamsaidie, ukamshindie katika kila jambo, katika kila nyanja, katika kila changamoto. Roho Mtakatifu ukapite, ukafanye operation juu ya maisha yake, ukamsaidie, ukafungue ufahamu wake, ukafungue upeo wake, ukafungue maisha yake, ukaachilie neema yako ya uzima, ule ambao adui aliiba, ule ambao adui alinyang'anya, ule ambao adui aligribu, kwa jina la Yesu. Roho Bwana pita, ukamhudumie mtu huyu, ukawe naye siku zote za maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi Niko Gospel TV.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia Mungu akubariki sana mchungaji.
Amen.
Ni matumaini yangu kwamba watu hawa wamebarikiwa.
Amen.
Amina. Nawapenda sana.
Amen. Tunafurahi kukuona na tunafurahi pia kushiriki pamoja na sisi.
Amina.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu sana katika studio zetu za Niko Gospel TV. Amen. Basi ndugu mtazamaji, Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia na naamini umebarikiwa na kipindi kizuri cha Nguvu ya Ushindi kinachotoka kila siku ya Jumatatu. Barikiwa sana Mchungaji Segera, Myahudi Mweusi. Shalom shalom.
Shalom.